والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha kwake ndiyo mafanikio yetu hapa duniani na akhira. Ndugu zangu Waislamu, laqad khalaqa Allahu al-khalqa li'ibadatihi wa fatarahum ala tauhidihi wa hubbihi, Mola wetu mtukufu ametuumba ili tumwabudu yeye na ametuweka hapa duniani ili tumpwekeshe yeye na tumpende. Wa asbagha alaina ni'amahu min ajli taysiri ta'atihi, na akatumiminia neema zake ili kuwepesika kumtii yeye. Wa rafi anna almashaqqa wal anat, na ili kutuondoshea tabu na shida za kuishi hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, wajaa alislamu amiran bikulli khairin lilibad, na Uislamu umekuja kuamrisha kila la kheri kwetu sisi, nahiyan an kulli shar, na ukatukataza kila aina ya shari. Faamara birrahmati waladli walihsan, Uislamu umekuja kutuamrisha juu ya suala la rehma, kuhurumiana na uadilifu na ihsan, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'muru bil'adli wal ihsan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu na ihsan, wa itai dhil qurba, na kuwapa watu wa karibu, wa yanha 'anil fahshai wal munkar wal baghi, na anakataza machafu na maovu na dhulma. Na umekuja Uislamu binnahi 'anil fasadi, kukataza kuhusiana na kufanya maharibiko na kuharibu vitu mbalimbali katika nchi. Yaqulu Allahu jalla wa ala fi kitabihi al-aziz, amesema Mwenyezi Mungu azza wa jalla katika kitabu chake kitukufu, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, kwamba kumedhihiri maharibiko katika nchi kavu na baharini kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya watu, makosa na madhambi na uharibifu uliofanywa na mikono ya watu ndiyo sababu ya kuenea maharibiko nchi kavu na baharini. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili awaonjeshe baadhi tu ya yale waliyoyatenda, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, na yale aliyokupateni katika misiba na maafa na matatizo mbalimbali ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu, makosa ambayo mliyoyafanya na madhambi hayo ndiyo yaliyosababisha kuingia katika maafa na majanga. Wa yafu an kathir, na Mola wetu anasamehe mengi sana, lakini anatuonyesha tu baadhi ili tupate kuzinduka na kurudi kwake. Ndugu zangu Waislamu, laqad naha Allahu ta'ala 'anil fasadi fil ardi bijami'i suwarihi, Mola wetu ametukataza kufanya uharibifu katika ardhi kwa sura zake zote. Bidayatan min alwuqu'i fil kufri washirki, tokea kuanza mtu kuingia katika kumkufuru Mola wake na kuingia katika kumshirikisha Mola wake, bila shaka hayo ni maharibiko makubwa.
kwa sababu Mola wetu ametuumba na ametumiminia kila aina ya neema ili tumwabudu yeye tu. Sasa ikiwa ni kinyume na hivyo, basi inakuwa mtu ameingia katika uharibifu mkubwa. Kwa hiyo kwa kuanzia huko mpaka inateremka katika kuwafanyia watu uharibifu katika vitu walivyojaliwa na neema walizojaliwa na Mola wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiya, basi kwa nini wasiwepo katika nyumati zilizopita kabla yenu watu wema, watu wa ibada wenye kubakia utaji wao, yanhauna anil fasadi fil ardi, wakawa wanakataza watu wasifanye maharibiko katika ardhi na ufisadi, illa qalilan mimman anjayna minhum, isipokuwa wachache katika wale tuliowaokoa ndio waliokuwa wakifanya kazi hiyo ya kuwakataza watu wasifanye maharibiko. Wattabaa alladhina dhalamu ma utrifu fihi, na wakafuata wale waliodhulumu yale mambo yanayowapumbaza na mambo wanayostarehe nayo katika dunia. Wakanu mujrimin, na wakanu yaovu. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, na hakuwa Mola wako ni mwenye kuangamiza vijiji kwa dhulma, hali ya kuwa waliomo katika vijiji vile wanafanya islah, wanafanya mambo mema, wanafanya matengenezo, wanatengeneza miji. Mwenyezi Mungu haangamizi vijiji, lakini ataviangamiza ikiwa watu wake wanafanya maharibiko, na maharibiko yako ya kila aina. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka sote tunafahamu kwamba baadhi ya watu hufanya uharibifu katika miundombinu ambayo inatunufaisha sote wananchi katika nchi hii, na suala la kuharibu mambo hayo bila shaka ni dhulma kubwa na ni uharibifu mkubwa katika nchi, jambo ambalo adhabu yake kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard. Yani hakika malipo ya wale ambao wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake na akawa wanakimbilia kufanya uharibifu katika nchi, kuharibu miundombinu, kukata nyaya, sijui kubomoa vitu ambavyo vimegharamiwa kwa gharama kubwa na kusababisha maafa kwa wengine, malipo yao katika dini an yuqattalu, watu kama hawa ni kuuawa, au yusallabu, au kusulubiwa katika mabao wakaonekana maovu yao wakatangazwa, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au kukatwa mikono yao na miguu yao tofauti tofauti, yani mkono wa kulia, mguu wa kushoto na kinyume chake. Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ardi, au wafukuzwe katika nchi kwa sababu hawafai kuwemo. Badala ya kufanya mambo mazuri wanafanya mambo mabaya. Dhalika lahum khizyun fi dunya, hiyo ni fedheha katika dunia kwa wao wakifanywa hivyo. Walahum fil akhirati adhabun adhim, wao akhira watakuwa na adhabu kubwa. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, isipokuwa wale ambao watakaotubia. Msiwaadhibu wale wataotubia baada, yani kabla ya nyinyi kuwatia mikononi, basi tambueni ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu Waislamu, jaat rusulullahi alayhim salatu wassalam, wamekuja mitume rehma na amani ziwe juu yao, amiratan bil islahi nahiyatan anil fasad, wakiwa wanaamrisha mambo mazuri, kutengeneza mambo mazuri, na wakiwa wanakataza watu kufanya uharibifu. Waqad dhukira dhalika fi kathirin min alayat, yamekuja hayo katika aya nyingi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kumbukeni neema za Allah na wala msiasi katika ardhi mkifanya uharibifu.
Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa awful kaila wal mizana, basi tekelezeni kilo na mizani, vipimo vifanyeni kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msiharibu katika ardhi baada ya kusha kutengenezwa. Mwenyezi Mungu ameitengeneza, msiharibu, na watu wakishatengeneza na ninyi msiharibu. Na akasema ukhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi' sabila almufsidin, kwamba ni kuwa mbadala wangu katika watu wangu. Yani hapo Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam anamwambia Harun, kuwa mbadala wangu katika watu wangu, wa aslih, na fanya matengenezo, wala tattabi' sabila almufsidin, na wala usifuate njia ya waharibifu. Ndugu zangu Waislamu, wanadhiru lihali nnasi alyawm, mtu ambaye ataangalia hali za watu hii leo, yara bainahum kathiran min suwari alfasad, ataona aina mbalimbali za uharibifu. Wa hiya tandhuru bilkhata, huku tunaangalia, lakini ni jambo la hatari sana, na hii linapelekea tubashiru bisui aqibati lilmufsidin, inabashiria mwisho mbaya kwa wale ambao wenye kufanya uharibifu. Na miongoni mwa mambo hayo ya uharibifu ni alkufru washirk, ni kumkufuru Mwenyezi Mungu na kumshirikisha. Saddu nnasi an sabilillah, kuwazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Qat'u tariq, kufanya ujambazi. Wali'tidau ala al-aminin, na kuwafanyia uadui wale waliopo katika amani. Wasariqati al-amwali walmumtalakat, na kuiba mali na vitu vya watu. Inawezekana ikawa ni dhahir, inawezekana ikawa kwa siri, kama ambavyo wanavyofanya watu utapeli mitandaoni. Yote haya ni katika mambo ya uharibifu katika ardhi na malipo yake kama ambavyo tulivyotangulia kuyataja. Akhdhu rashawi wataamulu birriba, kuchukua rushwa au kutoa, kuamiliana miamala ya riba, wa aklu amwali nnasi bilbatil, kula mali za watu kwa batil, walghishi, kufanya udanganyifu na kuiba mali ikiwa ni za umma au za mtu binafsi, watahayulu, na kufanya ujanja ili mtu ajilimbikizie, wa muawanatu aldhalimi ala almadhlum, kumsaidia mtu aliyemdhulumu dhidi ya yule aliyedhulumiwa kwenye mahakama au maeneo mengineyo. Ikiwa mtu yule aliyedhulumiwa utamsaidia, yule aliyedhulumu utamsaidia, basi hiyo ni katika aina ya uharibifu. Lakini kuacha kuamrishana mema, kukatazana mabaya, yote ni katika aina ya uharibifu katika nchi. Uququl walidaini wa qati'atu rahim, kuwaasi wazazi wawili, kukata koo zetu. Kuna wangapi na wangapi hawasemi na jamaa zao, hawasalimiani vizuri. Yote hiyo ni katika aina za uharibifu katika ardhi. Ndio maana wanazuoni wakasema, kullu man asa Allah fil ardi faqad afsada fiha, kila atakayemuasi Mwenyezi Mungu duniani basi huyo ameshafanya uharibifu katika dunia hii. Yaani maasi yoyote ni uharibifu, kwa sababu ni kuweka kitu si pahala pake. Mola wetu ameumba ulimwengu na akatuwekea utaratibu wa kuishi katika ulimwengu huu. Sasa kufanya maasi manake ni kwenda kinyume na utaratibu aliouweka Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hilo ni kuharibu ulimwengu ambao tumetakiwa tuutengeneze kwa kumcha Mola wetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi katika kumcha Mola wetu na kufanya matengenezo katika dunia, na kila ambaye amejaribiwa na mtihani wa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajitahidi kurudi kwa Mola wake na kushikamana na kamba ya uchamungu ili tuweze kurudi kwa Mola wetu hali ya kuwa tumesalimika na kuishi duniani katika hali ya amani na usalama. Tumuombe Mola wetu mtukufu atuwafikishe katika kila aina ya kheri na atuepushe na kila aina ya shari birahmatika ya arhamar rahimin.
برحمتك يا أرحم الراحمين. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa nami kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka adhabu kali kwa wenye kufanya maharibiko au uharibifu katika nchi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, miongoni mwa watu kuna wale ambao kauli zao zinakufurahisha katika maisha ya dunia. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na humshuhudisha Allah kwa yale yaliyomo katika nafsi yake kwamba yeye ni mtu mwema. Wa huwa aladul khisam, yeye ni mkali katika ugomvi na uovu. Wa idha tawalla, anapogeuka tu, saa fil ardi, hukimbia mbio katika nchi na katika ardhi, liyufsida fiha, ili akafanya uharibifu. Kwa maana anapokuwa na watu basi huwa ni mtu mwema, lakini anapogeuka huwa peke yake, basi hufanya maharibiko. Liyufsida fiha, anafanya uharibifu katika ardhi. Wayuhlika alhartha wannasl, na anaangamiza mimea, anaangamiza vizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, Mwenyezi Mungu hapendi uharibifu katika ardhi. Wa idha qila lahu ittaqillah, anapoambiwa mche Mwenyezi Mungu, akhadhathu alizzatu bilithm, zile nguvu alizonazo zinamchukua kufanya maovu zaidi. Anapokatazwa maovu, yeye anafanya maovu. Fahasbuhu jahannam wala bi'sa almihad, toshelezo lake ni jahannam, na hayo ndiyo mafikio mabaya sana. Waliyadhu billahi. Ndugu zangu Waislamu, uharibifu katika ardhi ni dhambi kubwa kama ambavyo wanazuoni walivyotueleza, na uharibifu huu unafanywa miongoni mwetu, kwa maana kama si mtoto wa fulani ni mtoto wa fulani, kama si kaka wa fulani ni kaka wa fulani, ni miongoni mwetu. Sasa ni wajibu wetu sote kuchukua jukumu hili la kuweza kukemea maharibiko ya kila aina, kila aina ya maasi tuweze kuyakemea, kila mmoja katika eneo lake na kila mmoja katika daraja yake.
Baba katika nyumba ana wajibu kwa watoto wake, lakini kiongozi katika kazi ana wajibu kwa anaoongoza. Kiongozi katika mtaa ana wajibu kwa wale waliomzunguka. Imamu katika msikiti ana wajibu kwa maamuma wake. Kila mmoja achukue nafasi yake katika kukemea maovu na maasi, ili isije ikawa ni adhabu kwetu sote sisi, kwa sababu maasi yanapoenea na maovu yanapoenea na uharibifu unapoenea, basi inapokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu haichagui. Kwa hiyo tujitahidini kurudi kwa Mola wetu, tujitahidini kuwafundisha vizuri vijana wetu maadili mema na malezi mema, ili tupate vizazi ambavyo vitavyokuja kumcha Mola wao na kuhifadhi dunia na ardhi na nchi kwa ujumla. Tumuombe Mola wetu mtukufu atuwafikishe katika kila aina ya kheri na atuepushe na kila aina ya shari, atuhifadhi sisi na vizazi vyetu na Waislamu wote kutokana na uharibifu katika ardhi, na atujalie sote tuwe ni waja wema na wacha Mungu wanaoingia katika pepo zake. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allaha amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وافقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.